Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Nao napenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kutupatia leo ili tuweze kuzungumza ni kwa namna gani tiba asili ina mchango katika kuweza kuboresha afya yako kupitia ulaji wa vyakula na matumizi ya mimea ambayo ni mitishamba. Na tunafahamu tiba asili haikuanza leo, ilianza toka muda mrefu, toka enzi za uumbaji wa binadamu, na imekuwa ikitumika toka kipindi hicho katika kutatua changamoto mbalimbali. Nao ni wakati wako sasa uweze kuangalia tiba asili inaweza kukupa mchango gani katika kuweza kuimarisha changamoto yako ya kiafya. Na kutokana na hivyo basi, leo ningependa tuangalie mada inayohusiana na kwa nini unashindwa kutoka jasho vizuri au kutoka jasho kupitia mfumo wa ngozi. Na tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana watu wengi wanapata changamoto kama hizi na wakishindwa kupata matibabu sahihi, na wengi wao huwa wanashauriwa ni kwamba waende kukata zile tezi zinazohusika na kutoa jasho. Kwa mfano, kwa watu ambao wana sweat sana, yani mtu akikaa kidogo anatoka jasho jingi, akikaa kidogo anafuta jasho na kitambaa, hawezi kuwa na amani popote pale anapokuwa, kwa sababu anahofia mwili wake unatoka jasho kwa wingi, na watu wengi wanaweza kumshangaa au kujiuliza wewe na shida gani. Nao watu wengi wamekuwa wakienda katika matibabu mbalimbali na wakishauriwa waende kuzikata zile tezi ambazo zinahusika na kutoa jasho. Kwa mfano kama apocrine glands ambazo zipo pande hizi ambazo zinakaribia na makwapa, au exocrine gland ambazo zinapatikana sehemu ya kifua, ili kuweza kumpunguzia yule mtu athari yake ya kuweza kuendelea kusweat. Na utambua kwamba hizi tezi ziliumbwa kwa sababu maalum. Lakini ikitokea kama huyo mtu ana sweat sana, au wakati mwingine hawezi kutoka jasho kabisa, au atafanya shughuli gani lakini mwili wake kutoa jasho ni kitu kigumu, kuna namna ambayo anaweza kutumia tiba au njia za asili katika kuweza kutatua changamoto yake. Na kwa upande wa kwanza, naomba tuangalie hawa watu ambao wanashindwa kusweat au wanashindwa kutoa jasho, tuweke kama kundi la kwanza, tuweze kuona wanaweza kuwasaidia au matatizo yao yanasababishwa na kitu gani. Na kabla kuingia kwenye hiyo maada, kwa ufupi tu naomba nikukumbushe kwamba kila tatizo ambalo unalipata au ambalo linajitokeza ndani au nje au ndani ya mwili lina sababu. Hakuna kitu ambacho kinatokea au ugonjwa au deficiency au upungufu fulani au udhaifu ndani na nje ya mwili bila kuwa na sababu. Na tunafahamu unapokuwa unashindwa kutoka jasho vizuri au kutokana na shughuli mbalimbali unazozifanya, lakini bado mwili wako unashindwa kutoa hili jasho, na tunatambua kwamba kutoka jasho kuna faida nyingi. Lazima utambue kwamba kuna kiungo ndani ambacho kinahusika na kucontrol hii hali yako ya kutoka jasho, tunaita diaphoresis process kitaalamu, au kwa lugha nyepesi tunaita sweating kwa lugha ya Kiingereza. Sasa ni lazima tuangalie kwamba tufahamu kazi kubwa ya tezi ya thyroid ambayo inapatikana kwenye koo hapa. Hii tezi ya thyroid kazi yake ni kuzalisha kemikali ambazo zinaita interleukins. Hizi interleukins zinasaidia sana katika kuweza kusaidia ngozi yako iweze kuingia kwenye diaphoresis process, yani kwa maana ya kwamba iweze kutoa jasho. Lakini inapotokea hizi tezi za thyroid haziwezi kufanya kazi vizuri au zina udhaifu, as you know kwamba hizi ni cells. Sasa hizi cells kutokana na kushindwa kuondoa taka zake, labda zinaingia katika hypostate, zinashindwa kuanza kufanya kazi vizuri, kuweza kuzalisha hizo interleukin 1s ambazo ni kemikali fulani ambazo zinasaidia ngozi iweze kutoka jasho, basi utakuta mtu huyo hawezi kutoka jasho. Wakati mwingine anafanya mazoezi lakini kiwango cha jasho kinachotoka hakifanani na kazi ambayo ametoka kuifanya. Au wakati mwingine huyo mtu anakuwa hafanyi shughuli yoyote lakini anaweza kukuta anatoka jasho sio la kawaida. Kwa hiyo ni moja kwa moja lazima aweze kusaidia hizi tezi zake za thyroid ziweze kufanya kazi vizuri. Kama ipo kwenye hyperstate, basi aweze kutumia dawa kwa ajili ya kuweza kupunguza ile hypertension au hyperfunction ya ile tezi, yani ufanyaji kazi wa juu ambao umezidi wa ile tezi. Inamaanisha ya kwamba itakuwa wakati mwingine inazalisha sana hizi kemikali za interleukins kwa ajili ya kuweza kusababisha ngozi yako iweze kusweat sana, au wakati mwingine inakuwa na udhaifu. Now with that being said, lazima tutambue kwamba hii tezi ya thyroid huwa haifanyi kazi peke yake. Ili iweze kufanya kazi vizuri, huwa inategemea baadhi ya homoni ambazo zinazalishwa kwenye tezi ambazo zinapatikana kwenye ubongo. Na kwenye ubongo tuna tezi ambayo inaitwa hypothalamus ambayo ni mother gland, ipo juu ya tezi ambayo inaitwa pituitary. Sawa, pituitary inahusika na kuzalisha hormones ambazo zinasaidia kuweza kuiboresha au kuongezea nguvu katika ufanyaji kazi wa hii tezi ya thyroid. Sasa hormone ambazo zinazalishwa kwenye pituitary inaitwa thyroid stimulating hormone au kwa kifupi TSH. Na kwenye hiyo hypothalamus kuna tezi nyingine ambayo inazalishwa inaitwa tunaita prostaglandin 2. Sasa hizi homoni mbili katika kuzalisha hizi tezi mbili katika kuzalisha hizo homoni ambayo ni prostaglandin 2 inayotoka kwenye hypothalamus na hii ambayo inazalisha thyroid stimulating hormone kwa ajili ya kuistimulate tezi ya thyroid iweze kufanya kazi vizuri katika kuzalisha homoni mbalimbali na kemikali ili ngozi yako iweze kusweat. Ni lazima kunapokuwa na udhaifu katika hizo tezi huku mbili, wakati mwingine pia unaweza kuanza kuona hayo matatizo yanapatikana. Kwa hiyo ni bora kabisa huyu mtu akaanza kutambua kwamba ufanyaji kazi wa hizi tezi ndizo ambazo zinaweza kumsababishia huyu mtu either kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzalisha jasho, yani kwa maana kwamba anatoka jasho jingi au wakati mwingine hatoki jasho kabisa. Kwa hiyo katika sisi kituo chetu tuna mimea ambayo inaweza ika regenerate na kusafisha na kuimarisha hizi tezi za thyroid, na pia tuna mimea ambayo imefanyiwa tafiti kwa ajili ya kuweza kusaidia ufanyaji kazi bora wa hii tezi ya pituitary na hypothalamus. Na unaweza ukatutembelea sisi katika kituo chetu ili kuweza kukusaidia kupata hiyo mimea au mitishamba. Lakini sio hivyo tu, tambue kwamba ili kuweza kuboresha ufanyaji kazi wa seli ndani ya mwili, kama tunavyofahamu hii tezi ya thyroid imeumbwa na seli, lakini seli hii lazima ipate nishati ya kutosha, hizi seli zipate nishati ya kutosha ili ziweze kufanya kazi vizuri. Ni lazima pia uhusishe ulaji bora wa vyakula, upunguze vyakula ambavyo vinaweka tindikali nyingi mwilini, kwa mfano kama ulaji wa nyama, matumizi ya maziwa. Matumizi ya maziwa yanasababisha sana hii tezi ya thyroid kwa sababu maziwa yanatengeneza aina fulani ya makamasi, glycoprotein acid, sawa? Hizi glycoprotein acid zina tabia ya kuganda kwenye koo hapa. Hasa tambua kwamba tezi yako ya thyroid imeungana na ulimi kuelekea hapa chini, sawa, kupitia kimrija ambacho kinaitwa thyroglossal duct. Hasa inapotokea maziwa yanaingia kila siku yanaganda hapa, ndio maana baada ya kunywa maziwa huwa unasikia hata chemistry ya mate yamebadilika na mate yanaanza kuwa mazito. Hiyo inakwambia kwamba hiyo ni lymphatic au mucosic response. Mwili wako especially sehemu hii ya kwenye koo inaanza kuzalisha makamasi mengi. Sasa kutokana na yale makamasi kukaa na zile tindikali inasababisha kuganda, na ikiganda inamaanisha inaanza kuharibu zile seli zako za thyroid ambazo zipo hapa. Lakini tezi za pituitary na udhaifu ambao unapatikana kwenye tezi za hypothalamus inatokana pia na vyakula. Tambua kwamba hizi cells zote zinatakiwa ziwe zinalishwa kupitia mfumo wa damu, lakini ziwe zinasafishwa. Kwa hiyo inapotokea ule usafishaji wake sio bora, especially mfumo wako wa taka kama usafishi vizuri, kwa utakuta zile seli ambazo zinahusika kwenye zile tezi zinaanza kupata udhaifu, na ule udhaifu ndio ambao unasababisha zile tezi zishindwe kuzalisha zile homoni zinazotakiwa kwa ajili ya kuweza kusaidia tezi ya thyroid iweze kufanya kazi vizuri kwa kuzalisha hizo interleukins 1. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nakushauri leo uweze kukifanya kwa ajili ya kuweza kujisaidia kwa wale ambao wana shida ya kutoka jasho, kitu cha kwanza, badilisha mfumo wako wa kula ili uweze kuanza kuziboresha na kuzisafisha hizi seli. Punguza matumizi ya maziwa, ukiweza acha kabisa. Acha ulaji wa vyakula vya wanga. Predominantly binadamu anatakiwa anakula matunda na mboga mboga. Na kwa ajili ya kuzisafisha unaweza pia ukaziacha mboga pembeni, kwa sababu huwezi ukachanganya matunda na mboga mboga. Mboga mboga zinachukua muda mrefu sana kumeng'enywa. Kwa hiyo chukua kwanza matunda na kuanza kuyatumia ili ziweze kusaidia kuanza kusafisha ule mfumo wa seli, seli zako zianze kuimarika. Then baada ya hapo unakuja unatumia formula za mitishamba ambayo iko designed kwa ajili ya kuweza kuboresha tezi zako za thyroid. Hii tezi hapa ambayo tunayo katika kituo chetu, ambayo ina mchanganyiko ya mimea tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuimarisha na kusafisha pia tezi yako hii ya thyroid. Then after that you have to go for, lazima uende tena ukaifanyie kazi tezi zako za pituitary na hypothalamus. Pia katika kituo chetu tuna mimea ambayo inaweza kukusaidia kusafisha hii mifumo ambayo inapatikana kwenye ubongo. Kwa hiyo ni lazima ufuatilie kwa umakini ili uweze kusaidia hii swala lako la kuweza kutoka jasho, kwa sababu kutoa jasho, kumbuka, ni kitu ambacho ni bora na ni muhimu sana. Unapotoa jasho, kumbuka kwamba tone moja la jasho lina uwezo wa kupooza damu kiwango cha lita moja, tone moja tu la jasho. Kwa hiyo unapotoka jasho pia unasaidia kuweka balance au uwiano, kitaalamu tunaita homeostatic balance, sawa, homeostasis katika mwili mzima, especially kwenye masuala ya joto. Lakini kitu kingine inasaidia pia kuamsha kinga yako ya mwili, kwa sababu unapokuwa umetoka jasho mwili wako unakuwa umepandisha joto. Lile joto linapokuwa limepanda linasaidia seli zako iweze kuzalisha wadudu tiba au enzymes wanaitwa lysosomes kwa ajili ya kuweza kupambana na virusi na bakteria na kadhalika. Kwa hiyo ni bora kabisa ukaanza kushughulikia hizi tezi Ndiyo sababu ambayo inasababisha wewe uweze kushindwa kutoka jasho vizuri. Kwa wale ambao wana excessive sweating, wanatoka jasho jingi, wanaweza wakaangalia sana mfumo wao wa figo, kwa sababu figo kazi yake ni kupunguza excess water ndani ya mwili, maji yaliyozidi mwilini kupitia njia ya haja ndogo, yani kukojoa. Sasa inapotokea figo zako hazifanyi kazi vizuri ya kupunguza hii excess water, sawa, utakuta ina retain maji mengi ndani. Lakini sasa kama ina retain maji mengi ndani, mwili utatumia njia mbadala ya kuweza kutoa yale maji kupitia mfumo wa ngozi. Kwa hiyo utakuta ngozi yako inabeba mzigo mkubwa sana wa kutoa jasho, lakini kumbe ile kazi ilitakiwa ifanyike sana sana na figo zako. Sawa. Sasa figo zinapokuwa zina athari au zinapokuwa na udhaifu fulani, inaweza kusababishia ukaanza kupata matatizo haya kutoka jasho kwa wingi. Sasa katika kituo chetu pia tuna mimea inaitwa kwa mfano kama astragalus. Astragalus ni diuretic, inasaidia sana kusaidia yule mtu kuweza kupunguza kile kiwango cha maji mwilini kupitia njia ya haja ndogo. Na hii unapokuwa unatoa kupitia njia ya haja ndogo, itaanza kubalance huku kwenye ngozi. Kwenye ngozi itaanza kupumzika kwa kuanza kupumzika, yani kwenye swala la kutoa jasho itapumzika kidogo, na mkojo au maji mengi yataanza kutoka kupitia njia ya mkojo. Lakini pia tutakupa formula kwa ajili ya kuweza kuboresha figo zako, kwa sababu kama figo zina udhaifu, hazitaweza sana kufanya hii kazi ya kuondoa haya maji au kuchuja hizi taka ambazo zinatoka pia kupitia njia ya mkojo. Kwa hiyo lazima tukupe kidney and bladder formula ambayo tunayo katika kituo chetu iliyochanganywa mimea bora kwa ajili ya kuweza kukusaidia kuboresha figo zako ziweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kuweza kutoa yale maji ambayo yanakuwa yamezidi mwilini. Lakini kwa suluhisho la haraka haraka ni lazima tukupe diuretics. Yani diuretics ni kitu ambacho kinasaidia kupunguza maji, ukojoe sana. Inapewa watu wengi wa hospitali huwa wanapewa diuretics ambazo zimetengenezwa na kemikali, lakini sisi tunatumia diuretics ambazo ni za mitishamba, ambazo ukitumia moja kwa moja na kusababishia kuanza kusafisha mfumo wako wa figo na kuanza kupunguza yale maji ambayo yanakusababishia. Kama ikitokea hazichuji, hazitoki kupitia figo, basi yale maji sana sana yataanza kutoka kupitia njia ya ngozi. Kwa hiyo karibu katika kituo chetu uweze kukutana nami na tutaweza kukusaidia kwa kukupatia hiyo mitishamba na ushauri bora, hasa hasa kwa ulaji wa vyakula ili kuweza kuimarisha seli zako na matumizi sahihi ya hii mimea. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House karibia na Victoria. Karibu sana.